Seychelles na wamefanya uchaguzi Novemba mwaka jana, sio miaka 20 iliyopita. Na kilichokuwa chama tawala ambacho kilishakaa miaka 10, kilishakaa miaka 10, kimeitoa Mauritius ilikokuwa mpaka ikaifikisha Mauritius ikawa nchi ya pili katika Afrika kwa uchumi. Pato la wastani la kila mwananchi ni dola 13,000. Sisi Zanzibar tunazungumza dola 1,200. Maanake wametupita mara ngapi? 10. Mara ngapi? Bajeti yao tunazungumza ya mwaka huu ni dola bilioni 4.9, inatokana na mapato yao ya ndani. Sisi ni wastani wa dola bilioni 1 ndio mapato yetu ya ndani, kama tutaweza kuyafika kuyakusanya. Wao dola bilioni 4.9 ni mapato yao ya ndani, wametupita mara 5. Wana kitabu gani? Wana mtume gani? Utulinganishe sisi leo na Mauritius jamani. Sisi tumekuwa mbali sana wakati hata hawajaamka. Tuna tatizo, tuna jambo. Na siri yao moja ndio hiyo tunaosema. Wamefanya uchaguzi pamoja na mafanikio hayo yote ya chama tawala, lakini wananchi wakasema nyinyi mshaanza kuwa na mkono mkono, mnadokoa dokoa, kuna rushwa katika nchi, kaeni pembeni. Mauritius wana majimbo 20, viti 60 vya bunge. Chama tawala hakikupata jimbo hata moja, kiti hata kimoja. Maana yake wamefungwa 20 bila kwenye majimbo, 60 bila kwenye viti. Tumefahamiana? Watu wa Jaws Corner, watu wa wenye mji hawakufanya fujo, wakagaiwa viti viwili vya best loser. Kwa mkubwa wenzako walipewa viti viwili best loser vya best loser, ndio utaratibu wao, kwa sababu walipata 27% ya kura zote. Wakapewa, basi mnapewa viti viwili angalau mfutie machozi. Aliyekuwa waziri mkuu kampigia simu waziri mkuu mpya mteule, hata kabla tume yao ya uchaguzi haijatoa matokeo, kumpongeza na kukubali kwamba kashindwa. 60 kwa bila, 20 kwa bila. Kakubali, nchi ile pale inaendelea. Wamethamini nini? Wananchi ndio wenye nchi. Lazima mfike pahala muendeshane kistaarabu. Wewe unapata wapi ubabe wa kusema kwamba mimi sitoi? Ala, nchi ya shangazi yako hii. Huu ujinga huu ndio tunaosema lazima tufike pahala tukatae. Na tukatae with conviction. Tuseme haiwezekani. Watu waungwana, watu wastaarabu, tuendeshwe kihunihuni. Haiwezekani. Au vipi jamani? Au inawezekana?
Haiwezekani hata kidogo.
Kabisa. Tufike pahala, kwa sababu ni jambo, ni amana. Sasa kwani alikuomba nani uje uwe kiongozi? Si umekuja mwenyewe? Sasa watu hatukuridhika. Ndio maana tunasema tunakwenda kwenye uchaguzi huu. Huu ni uchaguzi tofauti. Huu ni uchaguzi wa kwenda kuinusuru Zanzibar. Hatuwezi kuwaachia watoto. Sisi tumesha expire tena. Umri wangu huu mimi siwezi nikakaa nikasema mtoto wangu atakuja kuyatatua, simuoni. Maana watoto wetu siku hizi mnawajua, wanaamkia TikTok, wanaamkia Instagram. Basi kama hatukuwarudishia nchi yao, tukaiweka kwenye misingi ya kistaarabu, hii itakuja kuwa kama Haiti. Mungu atupishe mbali. Ndilo tunalosema tu sisi kwamba tukichagua kiongozi, tuchague kiongozi apatikane kwa misingi ya kistaarabu, awe amependwa na watu kweli. Akipendwa ataheshimiwa, au vipi? Sasa umechaguliwa kwa vurugu, kwa wizi, kwa ghilba, mtanafikiana tu. Mtu aliyokuwa na lake atakuja, Mheshimiwa, mheshimiwa, lakini ndani ya roho yake anasema jizili. Sasa heshima iko wapi? Hata mkichukua kidini nchi si itadamirika lazima. Ndio kitu simple tunachosema ni basic phenomena.